Bana, tuko na mzee wetu MZEE Masatu. Yanga wameshaga mashindano ya Mapinduzi, mmebakia Simba sasa, Azam na Singida kutoka bara. Kwanza nataka kujua jana yale matokeo, unasemaga kwamba Yanga ikishinda unaumia sana, lakini ukijiridhisha kama Yanga anashinda hausogei kwenye TV, ila ukijiridhisha kwamba Yanga anafungwa unakwenda kuangalia. Jana ilikuwaje? Ulijiridhisha Yanga anashinda kwamba
Mapema sana nilijua. Mapema sana nilijua Yanga nakimbia.
bwana
Nilifanya interview na sio wewe, alikuwa Chagamba na nani yule nafikiri na Steve. Niliwaambia mtu wa kwanza atakayekimbia ni Yanga.
wa kwanza
Atakayekimbia ni Yanga. Yanga kama angekuwa kwenye kundi letu hata robo finali asingeenda.
kwamba angekuwa kundi la Simba.
Angekuwa kwenye kundi la Simba, Yanga hata robo finali asingeenda.
Mzee, kwa nini unasema hivyo?
Tangu jana mimi nilikuwa na uhakika wa Yanga jana kukimbia, nilikuwa najua. Na ndio hata jana mapema nimekaa kwenye TV mapema sana. Nilikuwa najua kwamba Yanga kina kitu kinamkuta. Nilikuwa na uhakika huo.
Yaani hata kabla ya muda ulikuwa ushaenda kwenye TV.
Yanga mimi naijua. Yanga kisha jua kwamba Simba yuko vizuri. Nje ya uwanja Simba kamkosa. Simba umeshamtega, kashatoa password na kashamtega Yanga. Yanga haji.
Yanga
Haji wasogei. Wako Msasani wameshashuka alfajiri.
asubuhi wameshafika da.
Na so wamekuja kuna laana kwenye vyumba wakati tayari utakurudisha. Wamesharudisha vyumba tayari, wako Msasani. Wamekuja na jahazi. Na wala hawashukii hapa. Hawashukii hapa.
Walichukulia poa mashindano au unadhani shida ilikuwa nini kwenye timu yao?
Shida ni kwamba walikuwa sio poa. Baada ya kuikuta Simba imebadilika. Wameiangalia Simba na Singida, wameiangalia Simba na APR. Baada ya Yanga kujiridhisha kwamba Simba si yule tuliokuwa naye Dar es Salaam, huu ni mwingine, hatuwezi kukutana naye kwa hali tuliyokuwa nayo.
Ndio sahihi. Ndio hicho nichoongea.
Chukua chupi mkononi, tumekimbia.
Walikwenda kujaribu vijana, nasema kwamba.
Hakuna kujaribu bana, mle kuna shilingi, kuna milioni 100 unajaribu vipi?
Milioni 100 ipo na kombe pale.
Wakati milioni 100 nyingi. Hiyo milioni 100 ni hela kubwa kwa Tanzania bana. Wale vijana tuangegawana milioni mbili mbili, kuna nyingine tutafanya unaweza kununua hata jezi. Sio, umenielewa? Milioni 100 mingi. Mashindano ya safari ya Mapinduzi Cup yamebadilika, yamekuwa lulu. Mwaka jana alikuwa hayana hela. Sio, umenielewa? Mwaka huu yana hela, unakimbiaje? Unalipiwa vyumba kulala, kuna hela utapata milioni 100. Vipi? Unakimbia.
Kwa hiyo hizi kauli ni za kujifariji tu.
Blaza, waandishi wa habari wanaitengeneza sana Yanga, uhalisia wao sio huo kwamba Yanga yoyote yule anaweza kucheza kwa kiwango kile kile, si ndio? Sio baki wenyewe wapo. Na basi kuna wachezaji pale wanastahili kwa Yanga kwa kuangalia, kuna wachezaji wanastahili. Lakini wanaoimba Simba mbovu kila siku, kila siku Simba wanaimba mbovu, kila siku Simba wanaimba mbovu. Lakini sisi tunazidi kuimarika kila siku. Na ni kweli tunatengeneza timu kila siku, kila siku tunatengeneza timu mpaka tumefika hatua wachezaji wanarejea. Mpaka tunarudi hapa February. Blaza, tushikiki tena.
Yaani mkirudi hapa
Hatushikiki tena.
bwana MZEE Masatu.
Mimi sinakwambia kweli. Shida ya Simba iliyokuwepo ni password kwenye miguu kutoa kwa wachezaji wetu.
Password nini? Mtu anaweza akajiuliza password MZEE Masatu.
Wanajua password tulishazitoa na sasa hivi tunaongeza uwezo na tutazidi kuwalinda. Tukutane tena. Watatukimbia tena.
Yaani kwenye ligi hawakimbia tena.
Watakuja labda kwa sababu itakuwa ni lazima. Brother, nina kiungo nimeleta pale. Yangu sio wajinga. Wanajaribu kuchungulia. Obi nikarudi. Hasa ukiunganisha Obi ni Kanuti, Ngoma, Sali. Yo Sali kwa sababu kila mechi Ronaldo lazima aombe jezi.
Kwamba kila mechi
Aombe jezi kwa mwamba yule kutoka Senegal.
anakaba mpaka upepo.
La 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 la. Brother, hiyo ni habari nyingine. Kuna chuma kingine Yanga wana taarifa kwamba kimeingia jana usiku. Sasa wanabaki lazima kufanya nini?
Nani ukafika usiku?
Kuna Suweka katoka, kuna mtu katoka Chad yuko pale. Anakula, anagonga nani? Sasa yuko mazoezini. Watarudi saa 5 kutoka mazoezini. Unanielewa? Kurudi saa 5 anacheza tasi, jioni watu tukamuona.
Kwa hiyo mtani kuangalia hivi akaona
Hizo saba ziweze karudi. Bora nibaki na 5 zangu ona watukana hawa, lakini kibaki hapa balala hapa ni kubwa zaidi.
sema jana mmeshangilia sana pale Amani kuliko watu wengine.
Nani? Sio kushangilia. Hiyo ni kudhihirisha kwamba waandishi wa habari na mtazamo wetu ni tofauti. Sisi tuna mtazamo mzuri zaidi, Yanga ndo halisia ndo ile. Yanga halisia ndo ile. Brother, Yanga hachezi na Simba.
Yanga ndo ile wewe kikosi si kile Yanga halisi.
Akikosa mipango nje, akikosa mipango mingine, akiona yuko uchi Yanga haji.
Wanasema wameenda bila wachezaji 14 wa muhimu zaidi kwenye mashindano yale.
Si Yanga halisi.
Wameenda kufanya nini?
Kwa hiyo Yanga wamesajili watu 14 tu.
Akasema anaenda kutumia
Tuulizane. Yanga wachezaji 14 tu. Simba na wachezaji wangapi hawapo?
kama watano sita.
Kama 7. Sasa 7 kwenye 12 unaongeza wangapi? Na Yanga na wachezaji 6 kama sikosei. 6 7 kama sio 6 7. Ni 7. Sasa unasemaje 7 katika 27? Sio unabaki wachezaji 20? Sasa unalalamika nini? Unalalamika nini sasa? Mimi na wachezaji 7, wao na wachezaji 7, wote wameondoka. Tukacheze. Shida iko wapi? Brother, uwezo wa Yanga ndio huo tunaojua sisi.
Ile Yanga huku ligi kuu.
Brother, ya huku sina mipango. Yaani ya huku ndio yenye mipango. Mimi ndiko hivi. Simba ifunga hata goli 200,000. Lakini iko kwenye performance gani?
Simba ataifungwe?
Goli 200,000 iko kwenye kiwango gani? Sawa. Lakini kama iko kwenye kiwango kizuri, mimi sina shida. Lakini hapa inafunga goli 5, kiwango si cha Simba tulichokizoea. Ndio watu tumepiga kelele sana. Watu wamekasirika sana kwa sababu sio asili yetu. Simba kuitwa wana lunyasi ndani ya pichi. Ndio jina sikia lunyasi ni kwa sababu ya nini? Sasa ya pichi. Sasa waje. Yanga kashachungulia, kashaona mwanaume yuko sawa sawa na tayari kashapachua mitego na kashanitega mimi. Siendi. Wameshuka Msasani alfajiri.
Mzee Masatu mmeshusha ndugu yake Sadio Mane kwenye kikosi. Sasa wachezaji wa kigeni wanakuwa 13. Swali la watu wengi wanajiuliza.
Kuna baadhi ya watu wanaondoka. Kuna wachezaji wanaondoka kama wawili watatu wataondoka.
Lakini watu wakiangalia wanaona kama vile hamna ambaye anatakiwa kuondoka, watu wanakiona.
Sisi tunajua. Sisi tunajua.
Nyie mnajua na nyie.
Wewe tuachie sisi wenyewe. Wewe tuachie sisi wenyewe kabla ya kufunga usajili tutakwambia nani anatoka.
Shakula chuma tayari.
Tayari tuna watu watatu wako wa maana pale. Watu watatu. Wala pressure tuna. Haya tulikuwa tunalilia ndio haya yanayofanywa na tajiri sasa hivi. Ndio tulikuwa tunataka sisi haya. Sio mchezaji wa kwenda kununua shilingi 1000, shilingi 2000.
Mnadhani ile shida
Na TFF itakuwa badilisha, tuongezee wachezaji, tufanye hata 16, 15 wa kigeni sio mbaya.
sasa wanasema wataua vipaji vya wazawa, watakuwa wapate namba mara kwa mara.
Haya wanabaki wenyewe wako pale, wako haya Yanga wamebaki wenyewe kwa wenyewe. Ndio wanasaidia nini? Mfano mmoja sasa tubaki tunaua kipaji. Haya wameondoka Yanga wanasema watu wa kigeni. Waliobaki ndio wale. Ndio kiwango cha kucheza wale. Ndio kiwango kile tuwe nacho kile. Hapana, hapana.
Kwa hiyo kuongeza
Watuongezee watu. Waseme tu kwamba timu yenye uwezo isajili watu 17 yenye uwezo basi.
wachezaji wa kigeni hakuwezi kuua vipaji vya wazawa.
Kwa sababu mbona Uingereza wamejaa na bado watu wanacheza? Hispania watu wamejaa, Italy wamejaa, Uingereza wamejaa, nani Italy wamejaa, Ujerumani wamejaa. Mbona wanacheza mpira? Hiyo ndio chachu ya wao kujifunza kwamba sisi wazidi hao wanaokuja wageni.
Wanaiwaza timu ya taifa kwa sababu hawa wazawa ndio wanaunda timu ya taifa. Sasa ikijazwa ligi na wageni, wazawa wakose experience, ndio hivyo timu ya taifa na yenyewe inakuwa tiatia maji.
Sasa kama utakuwa utengeneze timu ya taifa mbovu kwa kuwa kwamba mradi uwe na wazawa tu, haya tengeneza. Tunataka watu ambao wanakubali changamoto. Jana ulimuona nani Shabalala alipokuwa anatembea na Salam na nani Salah, uliona?
Shabalala.
Unaweza ukahisi huyu mchezaji anacheza Tanzania. Kwa sababu yuko timu kubwa, ana uwezo ambao uwezo wake ni mkubwa, kiwango chake kiko juu. Unanielewa? Tunahitaji wazao wa namna hiyo. Sio, umeelewa? Sasa yule mzao hata ukileta mgeni, ukimweka Mtanzania anapata namba kwa sababu changamoto anazikubali. Anazionyesha. Sasa wewe ukileta wageni wale, na sasa wanalalamika Yanga. Wameweka mashindano, wanasema wachezaji wetu hawakuwepo. Huwezi kuona kama ni aibu. Kwa hayo unayonieleza wewe. Si aibu sasa? Kama wachezaji wetu hawakuwepo. Wale ni wakina nani? Jana kafungwa Yanga goli 3. Kaaga mashindano ya Mapinduzi Cup kaaga.
Kafungwa?
Yanga jana kafungwa Yanga. Sasa kama wao wataanza kusema fulani hakuwepo, hakuwepo ni wao. Lakini sisi tunajua kwamba ni Yanga imefungwa goli ngapi? Basi imeisha blaza.
Unawashauri vipi kwa wale wachezaji wa kigeni ambao wako pale, kwa sababu wengi wanaangalia kwenye sajili za kimataifa ili ziweze pengine kulipa kwenye michuano ya kimataifa kwao Yanga?
Mimi Yanga siwezi kuwashauri. Mimi niwape maarifa waimarike. Niwape maarifa waimarike. Washauriane Yanga kwa Yanga.
Wewe Yanga?
Mimi siwezi. Kwanza Yanga kama nikiona kwamba anashinda mechi hiyo siangalii.
Ukiona?
Yanga kama anaendelea kushinda, mimi siangalii mechi hiyo. Mimi naangalia mechi anofungwa Yanga tu.
Sasa una Juaje mzee wangu? Unazijuaje?
Najiridhisha mimi si mtu wa mpira, naona kama jana nilikuwa nimeshajiridhisha.
Kikosi kimetoka pap, ukaangalia tu.
Uwezo wa APR ni mkubwa kuliko wa Yanga. Nilikuwa tangu mwanzo nilikuwa nishaiona kwamba timu ya APR kama angalia jamaa kipindi cha pili wanasumbua sana. APR kipindi cha pili wanasumbua sana. Utafikiri labda wameanza kucheza dakika 2 au dakika 3. Kumbe dakika 45 kifuani. Kwa hiyo timu hii nikiangalia Yanga nilivyokuwa na Yanga na wale wachezaji vitu viwili tofauti. Kwa jamaa wanajua.
Bana mimi nikushukuru mzee wangu.
Sisi tunachukua wachezaji Rwanda kuja kucheza hapa. Sawa. Tunachukua wachezaji Rwanda kuja kucheza hapa. Wanyarwanda wanachukua wachezaji kuja kucheza kule. Sasa unasemaje wabovu wale?